Leo tumefanya draw na nafasi tuna timu nne. Kwa hiyo kuna JKT, kuna Oysterbay Girls, kuna Fountain Princess, alafu ya nne itakuwa ni timu ambayo ni bingwa atakayepatikana leo kwenye fainali ya Ndondo, Malkia wa Ndondo kule Dar es Salaam. Na mara baada ya bingwa kupatikana ataanza safari kuja. Kwa maana kesho saa 8 atakaye kuwa bingwa leo hapa Dar es Salaam ndiye ataanza mechi na Fountain Gate saa 8, na saa 10 watacheza JKT Queens, watacheza na Oysterbay Girls. Ndio utaratibu draw ilivyotokea.
Okay, kunakuwa kuna wasiwasi kwamba kwa mshindi wa Malkia Ndondo Cup anamaliza fainali leo, kesho pia anaanza safari muda huo huo mara baada ya kumaliza fainali, alafu anakuja kucheza mechi ya ufunguzi. Hii imekaaje? Hamjawa consider kwamba at least mngeweza kuwapumzisha?
Ratiba imebana na tulipozungumza nao wao walisema kama ni jambo ambalo linawezekana kwa sababu haya sio mashindano ya kivile, japokuwa vita ni vita. Watakapokuwa wanakuja wao tutaendelea kuwasiliana nao sababu hapa ni waliopo wengi ni timu rafiki, ni timu ambazo lengo lao ni kuandaa timu zao kwa ajili ya ligi kuu. Kwa hiyo hakuna jambo ambalo linaweza likaharibika. Kitokea la kutokea tutajua namna ya kulisolve.
Okay, labda mara mwisho nisema mtamtangaza mgeni rasmi. Mmempata, na kama mmempata ni nani?
Mgeni rasmi tumepanga kutokana na hiyo sintofahamu ya wa kufika au kuwasili kwa timu ya Dar. Kwa maana tunaenda taratibu, tunataka kufanya sherehe ya kufunga, ndio tunategemea kumwalika mgeni rasmi.
Na mtajua kwa nani?
Hilo halijawa wazi sana, lakini ni moja kati ya viongozi wa ngazi za juu wenye dhamana ya mkoa au mwenye dhamana ya mpira wa miguu Tanzania.
Kwa jina naitwa Eto Mlenzi, Captain JKT Queens.
Eto, kama captain, ninyi kwanza mmepokeaje mwaliko huu? Kitu gani ambacho kikubwa kinakuja kuwajenga kama timu?
Huu ni msimu mwingine wa ligi, tumesajili wachezaji mbalimbali, ligi inaenda kuanza, kwa hiyo ni sehemu pia ya sisi maandalizi yetu kwa ligi iliyokuwa mbele na kuona pia wachezaji waliosajili ni sehemu yao sahihi ya kwamba kocha kuwaona namna gani anaweza kupambana na nani.
Okay. Draw imechezeshwa na inaonekana mpo kundi moja na vigogo Fountain Gate, mshindi atakayepatikana leo kwenye Malkia Ndondo Cup. Mnajipangaje sasa?
Kwanza niseme nimefurahi kwa sababu timu zote nne zilizokuwepo zote zipo katika ligi kuu ya Tanzania. Kwa hiyo hapa hapa tunasomana, hapa hapa tunaoneshana magepu yako wapi hapa hapa. Kwa hiyo kikubwa sisi kama JKT wazoefu, wakongwe wa mashindano, wakongwe wa ligi ya Tanzania hapa wanawake, kikubwa kwamba tulichokuja hapa sisi kupambana kuchukua ushindi ambao wameuandaa kama wenzetu wa Fountain Gate wametoa ligi.
Vipi, mmekuja full squad au kuna baadhi ya wachezaji ambao watakosekana kwenye mashindano haya?
Tuko wote kwa sababu asilimia chache kwa timu ya taifa. Tuko wachache, lakini walikuwepo pia, naamini kocha akatusajili wachezaji zaidi ya 25. Kwa hiyo walikuwepo pia watakava nafasi za ambao wapo timu ya taifa.
Sawa, Fatuma Mustafa kama sikosei, ni Fatuma Mustafa anakosekana kwenye kikosi chenu na mmekuja kwenye mashindano haya, nyinyi kwenu mnaona kuna pengo ama mmepata mbadala zaidi yake?
Fatuma Mustafa JKT kama JKT ukizungumzia kwa misimu yote, Fatuma Mustafa ni sehemu ya kiungo wa JKT, yani ni sehemu ya muhimu wa JKT, lakini kwa sababu ni mchezaji ana majeruhi na naamini kocha kaona nafasi ya wengine ndio maana kaongeza, ina maana yuko wa kukava sehemu yake.
Sawa.